Maokoto. Haya maokoto.
Mwisho.
Unasikia kuna nyimbo naimba gani? Inapofika mwisho wa mwezi. Yule mzee yule
Mzee, inapofika mwisho wa mwezi mambo yote hubadilika.
Kuwa mwanana. Na umekula mpaka shati kodi umefunga hapa.
Ah, wewe hamna kwamba una furaha kama leo, afu namkaga mapema. Mwenzako kwambia hata mswaki sijapiga, sijanawa.
Unaenda kuchukua maokoto.
Maokoto.
Unaimba ile Ladies Free. Hii ndio alikuwa anaimba Ladies Free.
Bwana piga ladies free. Utakuta wacheza hivi ready free.
Bwana Duli anajua bwana.
Ah, wewe ule mbaba alikuwa anaweza.
Sasa ndugu yangu, kitu kimoja sawa bwana. Mimi leo kwa mwanangu siendi kwenye hela. Sababu gani? Najisikia vibaya mwanangu, unajua gazeti ngungwa ngungwa. Jana pia nilianguka rafiki yangu. Bado kidogo ningia kwenye moto. Mkono uliingia kwenye moto hapa. Nani dada alikuwa anapika pale ukaingia kwenye jiko kule nikasikia kama unajua dada ananiambia vidole vinawaka hivyo vinawaka kavitoa unajua haraka kawai kutoa. Unaona umbo ulivyokuwa peusi.
Na wewe umeungua huko katika vinani hivi nini
Vidude hivi ambavyo hata ukipaka mkorogo humu vinakataa.
Umekataa usi kwa nini?
Mungu tu na shani zake.
Mikunjo.
Kwa hiyo kawife nenda. Maokoto yangu niokotewe.
Ah, baba una majaribu wewe.
Wewe si ndugu yangu, wewe utaitumia?
Yaani unapenda kweli yani kunijaribu jaribu.
Ah, bwana ndugu yangu.
Unajua mimi mwenzio kubwa unanishinda.
Hebu nisikilize basi ndugu yangu. Yaani kama ndo niko mimi ndo na roho mbaya. Wewe kuwa na imani, wewe si mwanangu. Kwa ni hivyo ndugu yangu, wewe nenda.
Basi sawa basi sasa lakini tusilaumiane.
Ah, wewe bwana ndugu yangu, huwezi kucheza na hela yangu.
Ah, kweli.
Kazi yetu unaijua?
Ah, kazi kubwa.
Jenga kuua bwana. Bwana hela hiyo.
Bwana, mimi mwaminifu sana.
Zingatia maokoto.
Mwaminifu sana bwana.
Wewe bwana wewe mwaminifu kweli kaka.
Ah, mwaminifu kaka.
Wewe kama watu wa benki eh?
Kama watu wa benki.
Unaweka hela lakini peni kuwekea kamba. Usiondoke nayo.
Yaani wagopa kuiba peni wache hela.
Mwaminifu.
Wapuuzi wale.
Ah.
Darasa.
Nani tena? Ah, familia.
Mwenzenu nazalilika kwa ajili ya maokoto.
Vipi?
Mambo.
Safi, mzima.
Kwema mzima.
Mzima. Umepajuaje wewe hapa?
Jamani, mimi hapa napita pita kila siku.
Lakini hata nimekupajua hapa kumekuwa easy kwa sababu gani ujue? Hapa kumekaa wazi kaa uchuambuza kujajificha kama nyama ya pilau. Unaona kulivyo hivi? Kwa hiyo hapa bwana sio yani sio pa kupotea sana eh. Tupo.
Nimesikia mazungumzo yenu hapa.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimefika hapa nimewasikilizeni mnavyoongea, sema nikakaa tu niwasikilize mnachokiongea.
Ah, dada mbea huyo. Kwa hiyo unatusikiliza tu hapo. Ah, haya lakini nilikuwa namwambia mwenzangu leo ujue ndio siku yetu tunaokota hela zetu leo siku ya maokoto kwa bosi. Sisi kazi zetu bwana ni ngumu kiukweli dada yangu. Tunabeba mitofali, kazi zetu za ngungwa ngungwa. Unaelewa? Muda mwingine tuka nanio, tukavubue vubue nani nya, muda mwingine ndio hivyo tunabeba mitofali hiyo. Kwa hiyo mitofali leo ndo tunapewa kwa sababu tunalipwa kwa wiki, Ijumaa ndo tunalipwa. Sasa yule bosi wetu sasa amekuwa na roho mbaya, yani ufanye kwanza kazi ubebe ile mijiwe ndio akupe hela. Akupi hivi hivi tu bwana leo hela uchukue hela tu hamna. Yaani mpaka ubebe vile viwete uviweke sehemu moja ndio anakupa hela. Kama hata kama hamna viwete siku hiyo atakwambia tufagieni fagieni tu hapa, mradi ikifika jioni tupe hela yenu, yaani mradi akuona shughulika.
Ah, sasa sikia. Kazi yako haijaenda bure. Ngoja nikupe hela ya kula hapa.
Hela ya kula tena?
Eh.
Kwa kazi gani sasa nikufanyia wewe?
Hamna, mimi nakupa tu ndugu yangu. Shika
Wewe dada, mbona mkarimu sana wewe?
Hata usijali.
Sasa ikakutuma bosi au kitu gani?
Hamna, wewe chukua tu.
Ah bwana dada, shika hela yako bwana. Sasa wewe tu unipe, sijafanya kazi yote. Mbona umekuwa mkarimu kiasi hichi? Nikianguka unaniokota, hela tena unanisaidia kama sienda kazini nakuaje dada yangu? Mashika tu senti vyako.
Kuwa na amani.
Wewe bwana mkarimu sana. Shishi lini? Ah dada bwana, ungenigia hata 5,000 bwana, chukua hizi bwana.
Hapana, hata usijali, wewe chukua tu.
Hujatoka Chamazi, hujatumwa na mzungu wewe. Ah bwana, chukua hizi nipe 5 tu.
Hamna.
Ah, bwana dada huyu. Dada, lakini una mambo mengine ya ajabu kweli wewe.
Usijali, kuwa na amani.
Huyu dada ananitafuta nini mimi jamani? Eh? Nimeilinda imali wewe, nimeilinda imali wewe. Toka naenda kuogelea mabwawani huko kwa mbili. Eh? We dada, ndio umetangulia? Ah bwana wewe, sasa wewe unatanguliaje wakati mimi niko nje? Kwanza kapita hapo kwenye nyufya au kwenye nini? Kwenye kona hizi. Au kapita kwenye dirisha? Shabani alikuwa mlango kafunga, madirisha alikuwa kaziba. Wewe umepita hapo kwenye ukuta, kwenye nyufya? Hapana, tukiona nazidi tunamwachia Mungu. Mzee wa busara, mwanga. Bwana mwanga.
Mpenzi wangu Chesi, simuoni tafrani, namwita mani haonekani, mani pa, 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 mani pa, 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 mani. Asante, asante baba. Shemlake, Mambo
Shemeji. Poa, mzima.
Ah, tena bora nilivyokuona leo. Nina jambo la serious. Unajua siku zote tunazungumzaga tu masiara, lakini leo nina jambo la serious.
Serious?
Yani Achana na masuala mizaa mizaa, mimi leo niko serious.
Jambo gani? Na niambie hilo jambo.
Kwanza leo nina maokoto. Leo nina maokoto ya kutosha. Tuongee jambo la serious, tulipange linyooke. Mimi tusiende kushoto wala kulia. Mimi nilichelewa tu kukupenda, lakini mimi mwenzio nakupenda.
Unanipenda, unanitamani?
Tamani. Hapo tuzungumzie masuala hayo ya kusema kutamaniana, kwa sababu mimi leo na maokoto nilikuwa nahitaji usiku mmoja tu, nakuomba usiku mmoja.
Yaani shemeji, nakuheshimu. Alafu unajua mimi na wewe ndio, yani tuko nyumba moja. Sasa utaniambiaje unanitaka? Hivi utamwambia nini mpenzi wangu ukikutana naye?
Achana na masuala ya nyumba moja. Unamjua huyu? Unamjua, unamsikia, unamjua, unamsikia.
Shemeji, Ila hapo kidogo umenifurahisha.
Chuchu.
Yaani ulijuaje?
Usiku wa leo.
Nimetoka kukopa. Na hapa nimeenda pale nimenyimwa vitu ndo narudi nyumbani. Yaani hapa hata sielewi kwa hicho kibambalu nitakufikiria shemeji yangu.
Umeona?
Nimeiona.
Na msimwone anahangaika, yanapata tabu, yanapata shida ili apate tumokoto. Na msimwone yanadanga, yanapata shida, yanapata tabu ili apate tumokoto. Na msimwone anahangaika, yanapata tabu, yanapata shida ili apate tumokoto. Na msimwone yanadanga, yanapata shida,
Leo nimekuleteni hapa, Nataka munywe.
Ndio.
Si masihara bwana.
Na sisi kwenye kunywa kama komba.
Iweza.
Si kama komba.
Kila siku mlalamika bosi barili, bosi hatutoi. Leo nimeamua kukutoeni. Fanyeni kazi.
Tunagika.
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 Tuondolee kelele. Tunagika.
Nikipenda nikilewa
nipande juu ya meza.
Nataka mfurahi kabisa bwana wewe. Furahi, furahi.
Juu ya meza.
Nipande juu ya meza. Tajiri.
Upande juu ya meza.
Halo,
halo. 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 Halo.
Sasa sikieni nikwambieni. Wajua siku ile nakumbuka nilichokwambiaga? Nilimsifia sana huyu bwana. Huyu bwana mfanyakazi wangu bora kabisa.
Mimi anakupenda.
Kaka bosi. Mimi unaleta bulldozer.
Anakupenda.
Anapendaje? Unalewa huyo anapendaje?
Anakupenda bosi.
Sio kwa sikia nimeondoka na bosi.
Sasa Leo nataka mumuone shemeji yenu.
anapendaje? Leo.
Nataka mumuone shemeji yenu leo.
Shemeji,
mrudie bosi. Semu kama semu.
Kama semu.
Tatutoa roho.
Tatutoa roho.
Semu kama semu.
Semu kama semu.
Tatutoa roho.
Tatutoa roho. Oya, hii miwani bosi vipi kama kobe au?
Hebu ngoja nipige shemeji yenu.
Vichwa vina kamba.
Baba vina utosi.
Hello baby. Uko wapi?
Kula bia.
Pita tu ndani, pita tu ndani. Mimi nitakuona, niko maeneo haya haya, pita tu. Haya.
Oya, kula bia mdogo wangu. Soda kimenasia.
Shemeji yangu anakuja, kashafika. Sawa?
Oya,
Vichwa vyenu vibovu wamtulize.
Oya, angalia mwanangu. Nimwangalie ndo yeye.
Au nimeelewa.
Unajua oya, pombe au?
We bora niwe bachela, We bora niishi maisha yangu, we bora niwe bachela mimi, we bora niishi peke yangu, we bora niwe bachela, we bora niishi maisha yangu, we bora niwe bachela, we bora niishi peke yangu. Mwenzenu nazalilika kwa ajili ya maokoto, mwenzenu nahangaika kwa ajili ya maokoto.